Au kuna mwana michezo mmoja, mwana ndinga mmoja Uingereza anaitwa Ota Zenga. Unaona mpaka hapo. Mimi naitwa Zenga na yeye anaitwa Ota Zenga Uingereza hiyo. Kwa hiyo ukija kuangalia hapa Tanzania nzima Zenga utanikuta niko mimi peke yangu. Kwa hiyo ni majina ya kigangster ambaye sio majina ya watu wengi. Sasa baada hapo kuitwa jina hilo, nikawa naitwa na jina lingine, nikawa naitwa Miterezo, Nylon. Hizo zote kutokana na kazi zangu ninazofanya, wepesi wangu wa kufanya lile tukio. Ndio maana naitwa Nylon, Miterezo. Na maana nikishapiga tayari, yani mimi ni rahisi kuteleza katika yale maeneo ya lile tukio nilikuwa nimelifanya.
Yani kuteleza maana kuondoka.
Yani kuondoka. Basi nikawa nafanya shughuli hizo mjini, nikawa nimenogewa nazo kwa sababu napata hela nyingi, naona mpaka hapa za kutumia. Nikaingiwa sasa na ibilisi ya kuvuta madawa baada ya kuwa napata pesa nyingi. Kila nikiingia mjini asubuhi nimeiba, naenda kwenye madawa, naenda kuvuta madawa. Nikitoka hapo hela labda wakati mwingine sina, siwezi kuingia mjini, labda nina harusi kali, namfuata bosi wangu ambaye naenda kumuuzia simu, namfahamisha, natoa hela 20,000, 10,000, kama tuko watatu, watu wanne, tunaenda kupona kwanza, tunaingia zetu road. Kwa hiyo sisi tulikuwa na maana tunafanya kazi kwa kutumia, yani tulikuwa tunafanya kazi kwa uwezo wa hali ya juu sana, tulikuwa tufanye kazi ile kizikiziki yani, na maana mtu unaenda kufanya kazi tayari uko fresh. Sasa niliendelea na shughuli hizo, nikapata tena ibilisi ya kwamba napata hela, kwa nini sisafiri kwenda zangu South Africa? Kwa hiyo mimi nilikuwa na topsi langu watu kama sita hivi. Kwa hiyo kipindi kile nakumbuka ilikuwa mwaka 90, mwaka 90. Mwaka 90 ilikuwa ukitaka kwenda zako South Africa, tulikuwa tunapita njia ya kati, njia ya kupitia nani Lindi au hivi kwenda zake Msimbatu. Kwa hiyo tulikuwa tunatumia sana kununua vicheni cheni vile kama vile vibangili bangili ambayo kwamba hapa Tanzania tunaona wanapitaga wale wauza uzuri ambayo kama havina dili. Sisi tulikuwa tunanunua vile tunahifadhi. Sasa na kule mjini kule nilipokuwa kwenda mimi kulikuwa na maduka ya jumla. Kwa hiyo nilikuwa mimi tena wakati huo kwa sababu mimi mwenyewe ni mjanja, mzigo mwingine nanunua, mzigo mwingine nawapiga. Mzigo mwingine nanunua, mzigo mwingine nawapiga. Kwa hiyo nikawa mimi nina mzigo kiasi ambacho kwamba unakaribia kwa safari yangu. Sasa basi nilikuwa na washikaji zangu wawili, wao walipata soo katika pilika pilika za mtaani. Kuna kijana mmoja alimpola dada mmoja cheni. Kipindi hicho cheni zilikuwa zinatamba sana, cheni ya dhahabu. Kwa hiyo baada ya kupola cheni ya dhahabu kwenda kuuza, kwa hiyo ikabidi yule dada akaenda zake polisi, akaja na maskari wakawa wanamtafuta yule mshikaji wangu mimi wamkamate. Kwa hiyo mimi kuona yule kwamba yule mimi ndo mshikaji wangu, alafu alikuwa sasa ana kitu afu anatafutwa na wazee, nikaona huyu akikamatwa na ile kesi aliyoifanya ni kesi mbaya. Ile kesi ni ya robbery. Kesi ya robbery ilikuwa zamani kipindi hicho mwaka 90 mwaka 80 unafungwa miaka 7. Kwa hiyo nilichokifanya kwamba nichukue ule mzigo wangu nimkabidhi yeye ili yeye asafiri aende zake South Africa, mimi nitatafuta huku alafu najua nitamuibukia kule. Kweli yeye wakasafiri, alikuwa yeye Sansaniga, Chogi Slai, naona mpaka hapo. Wakasafiri. Mimi nikawa nimebakia zangu hapa Bongo, nikawa naendelea shughuli zangu kama kawaida za wizi na mambo mengine. Lakini baada ya kufanya shughuli zangu za wizi kwa muda mrefu nilipopata hela, na kwa sababu mimi nilikuwa navuta madawa, nikapata tena ushawishi. Nikawa naifanya biashara ya kuuza madawa. Wakati naifanya biashara hiyo ya kuuza madawa, huku mimi mwenyewe nikiwa navuta. Nauza madawa huku nikiwa navuta. Nilikuwa mtu mmoja maarufu sana. Nani asionijua mimi Zenga? Tandale kwa Tumbo, Temeke, siyu Sinza kwa Mtogole, siyu wapi Kimabibo, Buguruni, kila maeneo walikuwa wananitambua. Sio wanunuzi, sio wazungu wa katikati, wazungu wakubwa, naona mpaka hapo. Sio wale wakubwa kabisa wenye madili, hapana, wa katikati. Mpaka ibilisi ya kusafiri kutaka kwenda zangu Pakistani kipindi hicho ilinijia, na nilitaka kusafiri. Kwa sababu sisi kipindi hicho kwa tunafanya mtindo tunasema mimi nina kampuni, mkiwa watu watano tu mnatengeneza kampuni ya kuweza kumsafirisha mtu kwenda zake Pakistani na kuja kuchukua mzigo na kurudi nao hapa, naona mpaka hapo. Kwa hiyo ule ni uchukuaji mdogo, kwa sababu ni uchukuaji wa kumeza, sio uchukuaji wa kusema kama sasa hivi watu wanakuja na mabunu. Kwa hiyo unaweza ukaenda kule ukala vitu vyako viwili kilo 2 ukajondoka zako hapa Dar es Salaam mjini, kwa sababu mimi nilikuwa